Wakati wa maandamano hayo katika kaunti ya Kisumu, wawili kati yao wakijeruhiwa wakati wa makabiliano na maafisa wa usalama. Haya yamejiri huku maandamano sawia yakifanywa katika kaunti za Bungoma na Kakamega ambapo wakazi walizidi kushinikiza kuondolewa kwa mswada huo. Kama Laura Otieno sasa anavyoarifu.
Makabiliano ya Jumatano asubuhi katika kaunti ya Kisumu yaliwaacha watu watatu na majeraha. Mtu mmoja alipigwa risasi mguuni huku mwingine akipigwa na kopo la vitoa machozi tumboni. Hii ni baada ya polisi kutawanya waandamanaji waliojaribu kuingia katika kituo cha polisi cha Kisumu Central. Hata hivyo, walioshiriki maandamano hayo walikashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza kuhusu mapendekezo tata kwenye mswada wa fedha na kudai kuwa wataendelea na shinikizo lao hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao.
Kama msichana wana tax pads, wana tax vitu mingi sana, wanataka kutax hadi internet, hata huwezi create content na there is no jobs for us Gen Zs. As we were peaceful.
We are finished with the finance bill. We have to go to some of the systems that got us here. There is lack of accountability in leadership. It is supposed to be servant leadership. They are our servants.
Vilevile, maandamano dhidi ya mswada wa fedha yalifanyika katika eneo la Kimilili na Bungoma mjini. Walioshiriki wakielezea kutoridhishwa kwao na pendekezo la kutozwa ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa nje ikiwemo sodo na napi za watoto.
Bungoma we have the highest mambo na teenage pregnancy. Hii inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia. Watu wa nyumbani, amkeni, kuna kitu inaitwa Finance Bill 2024.
We want the finance bill itolewe kabisa, iende kabisa. We don't mambo ya tax for tumekataa, mambo ya tax for price tumekataa. So the finance bill itolewe kabisa. We don't want any amendment in the finance bill.
Wakazi wa kaunti ya Kakamega pia hawakusazwa katika maandamano dhidi ya mswada wa fedha. Biashara nyingi jijini Kakamega zilifungwa huku maandamano ya amani yakiendelea. Semi za athari za kupitishwa kwa mswada tata wa fedha pia zilisheheni, ambapo wakazi walielezea kupanda kwa gharama ya maisha iwapo mswada huo utapitishwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.